Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kuendelea na mpango wa kujenga masoko mapya ya kisasa katika maeneo ya Mwera, Kisauni, Fuoni na kwa Haji Tumbo ili kuondoa changamoto zinazowakabili wafanyabiashara na kutoa mazingira bora kufanya biashara. Akizungumza wakati ya ziara yake katika soko la Mwanakwerekwe, Dr. Mwinyi alisema soko hilo tayari limekuwa dogo kutokana na wingi wa wafanyabiashara, hivyo kuna lazima kupanua na kujenga masoko mengine ya kisasa. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi ni Satizday.
Maskuli ndugu zangu, si mmeyaona? Mabarabara si mmeyaona? Mahospitali si mmeyaona? Viwanja vya michezo si mmeviona? Masoko si mmeyaona? Mkinichagua tena yatakuja mara mbili ya hayo. Mwaka 2020 tulipofika katika maeneo haya, soko la zamani lile lilokuwepo hapa, wafanyabiashara waliniambia wanataka mambo matatu. La kwanza ni mazingira mazuri ya kufanyia biashara. La pili ni mitaji, wapewe mikopo kwa ajili ya biashara zao. Na la tatu ilikuwa ni kupangiwa kima maalumu kidogo cha kulipia kila mwezi badala ya kulipa siku. Sasa tunamshukuru Mwenyezi, tunakuja tena mwaka 2025. Ile maeneo mazuri ya kufanyia biashara, mazingira mazuri ndo haya, soko la kisasa kabisa, tumetimiza tulichoahidi. Mitaji kwa wafanyabiashara tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 96 kwa wajasiriamali mbalimbali. Tunatambua kwamba kuna ambao bado hawajapata, lakini kipindi kijacho tunaongeza fungu hilo ili muweze kupata wengi zaidi. Na hili la tatu la kiwango maalumu kidogo mnachoweza kukimudu cha kulipia, naambiwa sasa hivi hapa kuna tatizo moja kwamba vibaraza hivi vidogo, wengine mnatumia zaidi ya wawili katika kibaraza kimoja, lakini ukweli ni kwamba wafanyabiashara ni wengi kuliko soko. Soko letu lishakuwa dogo. Ahadi yetu kwa miaka inayokuja sasa, tukiingia tena kwenye madaraka, tutajenga masoko mazuri mengi. Tutajenga moja Kibanda Maiti, tutajenga Kisauni, tutajenga Fuoni, tutajenga kwa Haji Tumbo, alimradi hapa mjini hapa Mwera kule kuwe kuna masoko ya kutosha, ili watu wasilazimike kukaa kwenye vibaraza hivi wawili watatu kibaraza kimoja. Lakini ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kuondoa changamoto zinazokukabilini. Kwa hivyo hili ndio la kwanza niliokuja nalo, na naambiwa hapa kibaraza mnatakiwa kulipa shilingi 30,000 pamoja na 10 ya usafi, kwa hivyo jumla 40, au sio? Sasa usafi ni muhimu, tukubali kulipa. Lakini ukweli ni kwamba tukiendelea kujenga masoko na moja linakamilika Mombasa pale, tutaweza kuhakikisha kwamba tunaweka bei nzuri zaidi au kodi nzuri zaidi ili muweze kuimudu kama mlivyoomba. Kwa hivyo kama mnataka tujenge masoko mengine mengi ya kisasa, kama mnataka kukopeshwa mitaji isiyokuwa na riba kama tulivyofanya kipindi hichi, kama mnataka uongozi ambao unaacha alama, na kuombeni mnichague mimi Hussein Ali Mwinyi.